Inaitwa Ngomo Media, nikukumbusha kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia nikukumbusha kudownload application yetu ambayo inapatikana Google Play Store. Leo Ngomo Media tupo Chanika, tumekuja kufanya mahojiano na mzee ambaye anaifuatilia kesi ya mtoto wake, mtoto ambaye alikamatwa katika mazingira ambayo sio sawa, na mzee anasema kwamba kesi ambayo inasemekana amekutwa ama kitu ambacho amekutwa nacho, kesi ambayo inamkabili sio kesi halali ya kwake. Na kikubwa zaidi ni kwamba mzee yupo katika mazingira magumu ya kulea familia ambayo imeachwa na huyo mtoto ambaye kakamatwa. Kwa hiyo anahitaji msaada wa kisheria zaidi ili mradi mtoto wake aweze kurudi aendelee kufanya mahitaji katika familia yake. Na huyo ambaye kakamatwa ameacha watoto wanne na mzee wake anamuhitaji zaidi, kwa sababu kiacha tu watoto pia mzee anamuhitaji ili mradi aweze kumsaidia katika masuala ya kifedha na masuala mengine ya msaada, kwa sababu mzee tayari umri ushamtupa mkono. Basi tuende tukafanya mahojiano na mzee tukiweza kupata udadavuzi mzuri kwa upana zaidi kuweza kuifahamu hii kesi ilianza vipi, inaendelea vipi, alikamatwa katika mazingira gani na mpaka sasa hivi ana muda gani kijana huyu akiwa mahabusu. Kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba.
Okay, nataka kufahamu ama ingekuwa vizuri zaidi kama ungetueleza kwa upana kesi inavyokwenda na vile ambavyo ilivyoanza, lakini vizuri zaidi kama ungeanza vile ilivyoanza, alikamatwa katika mazingira gani?
Sawa, umeniambia vizuri, mimi nitakuelewesha. Huyu bwana alitoka asubuhi kwenda katika shughuli zake za ujenzi. Mimi najua ameenda kwenye ujenzi wake. Katika kwenda kwenye ujenzi huko mpaka usiku nikawa simuoni huyu bwana yuko wapi. Asubuhi usiku ulipokucha, naambiwa kumbe jana hiyo alikamatwa, akaambiwa kwamba amekamatwa na meno ya tembo. Unaona? Sasa huyu mtoto mwenyewe tangu azaliwe pengine hao tembo ikiwaona kwenye TV, kwa sababu mwanangu mimi shughuli zake ni ujenzi na bodaboda, na mtoto huyo ndio anayonisaidia mimi kwa kila jambo. Umeona eh? Kwa sababu hali zangu zimeshakwenda sio. Sasa yeye huyo ameacha watoto wapo hapa nao hivi ninavyozungumza, wengine yani hawasomi watoto hawa, hawana mtu wa kusaidia, wa sekondari wawili na wa msingi mmoja. Sijui nianzie wapi nitokee wapi mpaka wasome hawa watu. Ina maana kwamba hata masomo yenyewe wameshayaacha.
Okay, huyo kijana wako ulikuwa unakaa naye na hiyo familia yake yote mlikuwa mnakaa pamoja?
Huyu kijana wangu yeye alikuwa anakaa nyumbani kwake, lakini hapa ndio akae hapa kama kula tule hapa, alafu yeye ndio akalale, kwa sababu uwezo naye wa kuweza kuchumia kule na huku haupo. Mimi na wale watoto tukae hapa tukiwa riziki ikipata tule, alafu yeye akafanya nini akalale, kwa sababu mkewe amesha kufa. Umeona eh? Sasa ina maana mimi naye nasema kwamba tuko pamoja. Sasa yeye ndo ameshaondoka, sisi ndo tumeshakwama kama unavyoona hali ilivyo, maana sio ya kuficha. Sasa hali hii unaishi vipi? Sijielewi ninakwenda wapi. Na huyo kesi ukienda kule wanakuambia upelelezi unaendelea huu karibu mwaka wa pili. Kila siku upelelezi unaendelea.
Okay, sawa. Huyu kijana alikuwa unasema anajihusisha na ujenzi na bodaboda au sio?
Na bodaboda ndo kazi za.
Okay, tangia ulivyoanza kumlea chini mpaka alivyokuwa, ushawahi kusikia labda kesi yake yoyote ya wizi au vipi?
Mimi sijasikia kesi yote ya wizi wala hajapelekwa sehemu kulala rumande kwa ajili ya wizi. Umenielewa? Wala hata hawa majirani labda nao ukiwauliza kuhusu kijana, kila mtu anashangaa huyu. Yaani kila mtu anashangaa hii. Yeah. Kwa sababu si hana hizo. Yeye mjenzi akimaliza kujenga labda ndio ikirudi kachukua pikipiki yake anafanya bodaboda yake, ikirudi nyumbani ikipatikana riziki tunakula, ingine anasomesha watoto wake, kwisha. Lakini haya mambo hata mimi nayashangaa, yani hata jirani wenyewe wanashangaa mpaka sasa hivi, wako katika sintofahamu.
Okay, nataka kufahamu mazingira ambayo aliyokamatwa nayo yalikuwa ni mazingira yapi? Alikuwa katika eneo lipi?
Yeye alikuwa stendi kwa zoo. Unaona eh? Stendi kwa zoo anaenda zake mjini. Umeona eh? Ndipo alipotokea askari inavyosemekana, kuna mzigo sijui pembeni, wakamwambia bwana fungua mzigo huu. Yeye akawajibu mimi siwezi kufungua mzigo, sikuja kufungua mizigo ya watu, mimi msafiri. Umeona eh? Ndo akamkamata na huyo mwenziwe, si hilo zigo ndo likafunguliwa, akamwambia huu wa kwako we bwana. Safari ndo ilivyoanza.
Kwa hiyo huyo mwenzie naye ndio alikuwa ni mhusika wa huo mzigo au wote mzigo Hawakuwa wanahusika nao?
Hapo mimi sifahamu kama huyo mwenziwe mhusika au si mhusika, kwa sababu yeye alivyoambiwa fungua kafungua. Lakini yeye alivyoambiwa fungua akasema mimi nitafunguaje mizigo hii ya watu hapa stendi? Yeye hakuwajua wale kama askari. Nitafunguaje mizigo ya watu? Wale ndo akamwambia sisi uko chini ya ulinzi fungua. Akamwambia sifungui. Ndio ilipotokea wakampiga, akamwambia kama kuua ni uweni, lakini sifanyi nini? Sifungui mizigo ya watu. Kwa hiyo sasa yule na yule wakawachukua pamoja wakaondoka nao. Ninavyosikia. Maana mimi sikuwepo.
Okay, labda ushapata chochote, labda maelezo yote kuhusiana na yule mwenzake ambaye alikamatwa?
Yule mwenzake sijapata maelezo yake, manake nao ikifikishwa tu pale wanahojiwa, yani mara moja tu ndio hapana, safari. Hakuna majibu. Hakuna ina maana bado wako kwenye uchunguzi, upelelezi, sijui upelelezi unaendelea. Huu mwaka wa pili, sijui hata kinachoendelea.
Okay, sawa. Labda inawezekana labda huyu mwenzake ndo alikuwa labda anahusiana na ule mzigo, na ingekuwa ni kitu kizuri zaidi kama ungepata maelezo ya huyo mwenzake, au pia ungepata maelezo ya ile sehemu ambayo alikamatwa, watu ambao wako karibu na pale kuhusiana na ule mzigo, labda aliuleta nani, wao walimuona nani kauleta. Hiyo process ushaifanya?
Hiyo process kuuliza, akasema sisi hatukumuona hatari uleta mzigo, maana stendi hapa, stendi hiyo stendi kwa zoo, stendi kubwa sana, huwezi mjua mtu nani kaleta nani kafanya hivi. Lakini yeye na hakika alikuwa na safari zake, lakini pale huwezi kujua nani kaleta nani kafanyaje. Yeye kastukia anaambiwa tu fanyaje, si fungua. Yeye akasema nifungue nini? Fungua mzigo, usifungui, mimi sikupata kufungua mizigo. Unaona? Lakini huwezi ukiuliza wao utasema huwezi kujua huku mzigo kauleta nani, kwa sababu pale stendi kama unavyopaona pale palivyo.
Na huyo mwenzake naye mpaka sasa hivi yupo bado mahabusu?
Bado yuko mahabusu naye. Naye bado yuko mahabusu.
Vipi labda kuhusiana labda na watu na ambao wanamfuatilia huyu mwingine, labda mshai kukaa mkaongea mkadiscuss inakuwa vipi?
Wale watu wanamfuatilia yule bwana ni tulifuatiliana nao kwanza, sasa hivi hata siwaoni wako wapi. Bado mimi tu nateseka peke yangu kiguna njia, wale siwaoni wako wapi. Unajua kumfuatilia mtu inataka moyo. Sijui yeye na familia yake wakoje, sielewi. Kama anaye mzazi, hana mzazi, sijui. Umeona? Lakini mimi kama mimi itabidi ninamfuatilia wa kwangu. Kwa sababu mimi ndio ninayoteseka. Mimi ndio ninayopata shida, mimi ndio niliwachia hawa watoto. Mpaka sasa hivi sina la kufanya. Na tukifikia hatua sasa bado kulala na njaa, kuamka na njaa, kufanyaje si mambo. Yaani ni shida, shida juu ya shida, unajua shida.
Okay, sawa. Huyu kakamatwa sasa hivi ni mwaka wa pili kama kama pili unavyosema.
Unakwenda wa pili we.
Labda nataka kujua hatua za mwanzoni ulizoanza kuzifanya katika kutafuta solution ya hii kesi yake.
Solution hakuna kwa sababu wao walivyomchukua huyu hapa kupe.
Yaani hatua za mwanzoni wewe ulizozifanya, hatua za kisheria sasa kutafuta, yani kutafuta sasa solution ya huyu kijana wako, hatua za mwanzoni.
Hatua za mwanzoni mimi nifanye hatua gani? Sijui mwanzo wala mwisho, naanzia wapi? Sijui. Nafanyeje? Sijui. Cha kufanya mimi naambiwa bwana yuko Chanika, nakwenda Chanika ho, kisha pelekwa Central, nakwenda Central yuko Keko, Keko yuko Segerea mpaka leo. Nenda rudi, nenda rudi, uchunguzi unafanyika, nenda mpaka leo.
Labda ushapatiwa wakili ambaye utashirikiana naye katika kutafuta, yani wa kushirikiana naye katika hii kesi.
Ananipatia nani wakili huyo? Wakili huyo utamkamata bure. Wakili ataka hela. Mimi hela sina, nampataje wakili? Ndio maana nikakwambia sijui naanzia wapi, kwa sababu wakili ataka pesa huyu. Sasa wakili utaambia twende tu, yanakwenda. Nakwenda pale nawaona wengi na makoti yao, unawaanzaje? Na hela huna.
Sawa. Kwa hiyo unavyoenda vile, kwa hiyo wale ambao wamemshikilia wanasema kwamba uchunguzi unafanyika.
Wale nikienda pale anaosema hivyo hakimu. Maana wale wanaomshikilia hata nao siwajui nani kamshikilia. Sijui nianzie wapi, ndio maana hayo wajue ninaanzia wapi ninatokea wapi. Kama unavyojua si wengine shule wakati huo hakuna. Wewe unaona umri wa shule huu.
Sawa. Kwa hiyo huyo naniliu hakimu anayesema huyo ndio ambaye ana kwanza anakupa majibu gani?
Majibu yake anasema uchunguzi uchunguzi tu.
Uchunguzi unaendelea.
Sasa ushawahi kumuuliza labda uchunguzi unaendelea, nani ambaye anaichunguza hiyo kesi? Kwa sababu lazima kutakuwa kuna mtu ambaye anaichunguza hiyo kesi. Kashakwambia fulani ndo anachunguza hiyo kesi.
Hajaniambia na simjui mpaka hivi ninavyoongea. Ndio maana nakwambia sijui nianzie wapi, nani anisaidie kumjua. Hivi ninavyoongea sijui nianzie wapi na nani anisaidie kumjua. Labda we mwanangu, kama una uwezo wa kunisaidia kumjua basi unisaidie. Kama serikali ina uwezo wa kunisaidia nimjue nani huyu, nimjue. Maana nimjue huyu ndio alomkamata, simjui. Ila ninajua serikali tu. Sasa serikali, hata mimi serikali si binadamu bwana. Serikali si Watanzania wote, si tuchungane wenyewe kwa wenyewe. Lakini simjui nani alomkamata huyu mtu.
Kwa hiyo labda wewe ulikuwa unahitaji labda msaada upi wa kisheria, na katika yani ukiacha tu msaada wa kisheria, lakini katika kiujumla yani kusaidia mazingira yako.
Kwanza msaada wangu, maisha yangu na watoto yamekuwa mabovu. Sintofahamu watoto watasomaje, nitakula vipi, nitaishi vipi. La kwanza. La pili, hata hiyo nauli pengine ya kwenda kule nashindwa. Yule aliyokuwa kule sijui atakula nini, ataishi vipi, anakaa vipi. Hakuna asiyojua adhabu ya Segerea kulivyo. Kunatakiwa chakula, hela huna. Na uwezo huna kufanya hiyo kazi. Unaona eh? Hilo linanitaji. Na msaada mwingine ni yule nijue kwamba hatima yake anatoka vipi au hatima yake inakuwa vipi, sijui. Kwa hiyo hilo linaniumiza.
Kuweza samni hapo, kwa mfano labda serikali imekutafutia mwanasheria, umeelewa, sijui kikubwa ambacho wewe utakuwa unakipambania zaidi au kukiweka kipaumbele ni kitu gani kwa hii kesi?
Mimi kikubwa zaidi ni yule apate kutoka, nijue kwamba hatima yake ikoje. Maana binadamu yoyote ni mtu wa kukosea, si ndio? Sasa kuna mawili, kakosea au hajakosea.
Kwa hiyo ni hapo nilichokuelewa ni kwamba wewe unahitaji kwamba kujua, kwa sababu amekuambia tu kesi inachunguzwa, lakini haufahamu kwamba inachunguzwa vipi, yani haujajua kwamba ni kweli ama si kweli, yani uelewi chochote, unaambiwa tu kwamba inachunguzwa.
Vipi kweli au si kweli? Sintofahamu. Lakini mimi mwenyewe naona yule mtoto hahusiki na hayo mambo. Lakini sasa serikali inakwambia kwamba ni kweli, si ndio? Sasa mimi sina uwezo wa kubishana na serikali.
Sawa. Yani hapo kikubwa ni kwamba ni kutafuta, yani kwamba wangekuambia kwamba kama ni kweli, wangekwambia bwana ni kweli kwa sababu amekutwa na 1 2 3 ni hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo anahukumiwa namna kadhaa, si kweli, basi achiwe.
Yani labda ungekuwa unajua kwamba anahukumiwa, ni bora ujue kwamba anahukumiwa miaka mingapi, unajua kabisa mimi nasubiria mpaka miaka mingapi.
Lakini sasa hivi sintofahamu, unajua sintofahamu. Nimekuwa kama mzigo tu. Nakwenda unarudi, nachokwenda yenyewe saa nyingine siku zingine unaweza kutoka hapa ujue mpaka Gongo la Mboto na mguu. Afu Gongo la Mboto pale ndio upande gari uende zako Kisutu. Saa nyingine unatoka hapa na mguu, unatoka hapa saa 8 ya usiku. Unapopaona hapa. Na ukanyage, si unapaona umbali wake huko. Sasa niambie, mimi naishi vipi hali hiyo?
Okay, sawa. Baada ya kukamatwa miaka miwili hiyo, watoto unasema alikuwa anasomesha na nyinyi mlikuwa mnamtegemea pia, unasema alikuwa na mwanamke ambaye anamtegemea. Nani ambaye alikuwa sasa amesimama katika kupambania mahitaji ya sehemu zote hizo?
Hapo cha mahitaji hakuna, bado hapo kuzuga tu. Mahitaji hapa hakuna, bado hapo mtu kapita kama hivyo bana, shilingi 5 hii sawa, hakuna, we unalala. Atapambania nani? Nani wa kupambania? Hakuna mpambaniaji hapa. Mimi na mimi mwenyewe sina uwezo. Kama unavyoona nafanyaje sasa? Na hivi ndio wengine wameniegemea kama unavyoona, yani mtu unashindwa la kusema.
Okay, sawa, ngoja tuongee pia na mama naye tujue na yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Safi, sijui za kwako.
Za kwangu nzuri tu.
Okay, na wewe labda katika harakati sasa za kumpambania mtoto wenu atoke, umeona wewe kwa upande wako ulipambana vipi?
Mimi kwa upande wangu napambana mpaka dakika leo tunazidi kuendelea na kupambana, hatujakata tamaa.
Vipi labda kwa upande wa ndugu wa karibu, labda kuna wote ambao walionyesha ushirikiano katika hili?
Ndugu walionyesha ushirikiano pale pale mara ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi ndugu wote wameshakuwa kama wametutenga na hili swala, wamekuwa wanafanya shughuli zao, hawana nguvu tena swala hili tena. Ikiwa sisi kama wazazi, mimi na mwenzangu huyu na watoto na kuna ndugu yake ambaye wa pili yake kumzaliwa baada ya huyu mkubwa, afu huyu hapa anafuata wa pili, ndio bado naye tunapigania hili swala yeye na sisi. Lakini naye ukimwangalia mtu wenyewe na yeye ni mbovu wa macho, hana ule nguvu za kufanya kazi, kwenda hivi mbali hawezi.
Kazi zake ni za hapa, mtu kampa kifusi, nyumba kajenga, naenda atia kifusi ndani, basi ndio shughuli yenyewe hiyo hiyo. Hana kazi huyu mtu mwenyewe, hana uwezo.
Sawa, kwa hiyo labda msaada wa kisheria na kijamii ulikuwa unahitaji serikali au Watanzania wanaokuona wakupe msaada upi kisheria na kijamii?
Mimi nataka msaada wa kijamii kwanza, tugee wa binadamu, alafu na huyu tumpambanie alikuwa ndani, tusaidia vipi? Kwa sababu sisi kama unavyotuona hali zetu hivi tumeshakuwa, yani mtu ndio hivyo, hata kuku ukimnyang'anya kifaranga chake anakuwa hakati tamaa, huwa anahangaika tu. Ndio jinsi tulivyo sisi tunavyohangaika. Huwezi ukakata tamaa kabisa kusema kwamba yule muache kule. Kwanza la watoto, ye mwenyewe ukiangalia, yani usiku ulali, mchana unawaza, usiku ulali.
Okay, sawa, huyo mke ambaye kamwacha naye mazingira yake yako vipi? Huduma anazipata vipi?
Mke amekufa, ameacha watoto wake hapa tu, ndo amebaki hawa watoto, mama ameshakufa toka 2005.
Yule ambaye kwa sababu mzee aliniambia kuna mwanamke ambaye kamwacha, anasema sio alimuoa.
Huyo baada ya kufa huyo hapa mama yao wa watoto, huyo mke aliyemuoa na yeye huyo hapa akashindwa kukaa, akasema nakwenda kwetu, akasafiri kaondoka kwao Ifakara, mpaka leo huyu hapa hajarudi tena.
Vipi kuhusiana na mawasiliano naye huyo, labda mnawasiliana katika kulipambania hili swala la huyu kijana?
Ye mwenyewe hana uwezo, toka ametoka hapa ameondoka na mtoto wake anakaa naye mwenyewe, na sisi nguvu ya kutupa kwenda huko alioko na huko tunashindwa kwa kweli. Mizigo hapa yenyewe imetuelemea na huko tunashindwa vile kumpa msaada.
Tupo na mtoto na hapa tunataka kupata mawili matatu kwa mtoto miongoni mwa wale wanne ambao wameachwa na kijana ambaye mpaka sasa hivi nakimbilia au ni mwaka wa pili yupo mahabusu na kesi yake haieleweki. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Okay, ili swala la mzee kukamatwa, dingi kakamatwa, wewe kwanza kwa mara ya kwanza ulilichukulia vipi? Ama kwako ulilichukuliaje yani ulivyosikia mara ya kwanza mzee kakamatwa afu katika kesi ambayo wewe unahisi kabisa kwamba mzee hajahusika?
Niliumia sana kwa sababu yeye ndo alikuwa kama tegemeo letu wote. Kwa hiyo alivyokamatwa hali ndo ikazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo wote sisi unavyoona kama walivyosema, tumeumia sana
Okay, sawa. Vipi kuhusiana na masomo yako baada ya mzee kukamatwa? Masomo yanaendelea vipi?
tangia mzee akamatwe, sababu baba alivyokamatwa hiyo mwezi wa pili tarehe 11, mimi nikaenda shule kama miezi miwili, nikashindwa kuendelea na masomo kwa sababu hata kikitakiwa kitu shule kama daftari nimeshindwa, kama viatu kitakiwa soksi sina pa kupata. Kwa hiyo nakuwa naenda shule bila hela, naenda shule mtu hauna hela kutumia, hauna nini, hauna viatu kama kiwa hauna, madaftari yameisha wengine. Kwa hiyo ndio hivyo nilivyoshindwa hata kwenda shule.
Kama akatokea mtu au watu wakataka wakakupa ofa ya kuchagua vitu viwili, urudishwe shule au usimamiwe kwenye masuala ya shule au upewe ajira ambayo itakuwa inaingiza kipato, wewe ungechagua kitu gani?
Kwa mimi nilikuwa naona kama ningerudishwa shule ingekuwa vizuri. Sema sasa kama hivi mzee hayupo, nikirudishwa shule nyumbani ingekuwa kwa wazee kama hawa, jinsi ya kula ingekuwa mtihani. Bora kama ingekuwa ina uwezekano wa kupata hata ajira yoyote ambayo ingekuwa na uwezo wa kuwasaidia ndugu zangu na kuweza kumsomesha dada yangu huyo, ingekuwa vizuri zaidi.
Okay, sawa. Basi hilo nafikiri Watanzania watalisikia na Mungu akijalia basi chochote kitu kinaweza kikatokea na ukapata hiyo nafasi, au hata sisi vijana wenzako tutaangalia pia uwezekano ambao kama itawezekana tutakuwa na uwezekano pia kusaidiana ili mradi maisha mengine yaendelee. Lakini vipi na wewe kuhusiana na kuifuatilia kesi ya mzee?
Kesi ya mzee ndo kama hivyo, kila wakienda wazee wetu wakirudi ndo hivyo wanakuja kutupa taarifa, bwana kesi inafuatiliwa tu, kesi inafuatiliwa. Kwa hiyo si yani hatuelewi moja wala 11.
Okay, tupo na mtoto mwingine katika wale wanne ambao wameachwa, na huyu pia masomo yake yamekuwa ni changamoto sasa hivi kutokana na kipato kimekuwa ni kigumu cha yeye kukidhi haja na mahitaji ya shule kama daftari, kalamu na vitu vingine ambavyo vinahitajika shule kama michango midogo midogo. Dada, mambo?
Poa.
Wewe baada ya mzee kukamatwa, baada ya kusikia mzee kukamatwa, wewe unafikiri kwamba ni kweli kwamba mzee kakamatwa kosa la kwake kweli au kasingiziwa?
Mimi ninavyofikiria, kwa sababu sijaona tukio linavyotokea, ninavyofikiria sijapata kuelewa bado kama la kwake au si la kwake.
Mabadiliko ya kimaisha sasa baada ya mzee kukamatwa na mzee alivyokuwepo yako vipi?
Mabadiliko kimaisha kama hivyo, muda mwingine mtu nakosa daftari la kwendea shule, begi, kalamu na kadhalika.
Sawa, hapa kuna changamoto sasa ya kimaisha, masuala ya misosi, lakini pia kuna changamoto ya shule. Wewe ni binti mdogo sana, bado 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 mdogo, umeona? Unahitaji msaada upi kwako wewe sasa, wewe kama wewe?
Mimi ningependa wanisaidie kuendeleza na masomo yangu.
Na una mwakiki ama unamwahidi nini au unamwaminisha nini mtu ambaye atasema anataka kuweka hela au anataka kuwekeza kwako katika masomo?
Ningemwaminisha kwa kwamba ningesoma, ningeendeleza masomo yangu, ningefaulu vizuri.
Okay, sawa. Baada ya kuzungumza naye turudi kwa mzee sasa tupate jinsi ya kuweza kujua ni vipi ambavyo kama atatokea mtu labda wa kusaidia, tunaweza tukapata labda kama ni mawasiliano au kitu kingine ambacho kitamwezesha huyo mtu kumpata mzee au kuipata familia kiujumla. Kutokana na changamoto ya mzee, umri wake kuwa umeenda kidogo na kumbukumbu hazipo sawasawa, imekuwa ni ngumu kidogo yeye kutaja namba zake, lakini sisi tutaziandika hapo chini, basi utaziona kwa yoyote ambayo utakuwa labda umeguswa na hili swala, utahitaji kutoa mchango wako wowote, basi ni vizuri zaidi kama utatumia hizo namba kuwasiliana nao au kutufuata kupitia uka comment kwenye YouTube channel yetu kupitia hii haya mahojiano, ukatuandikia kwamba unahitaji kufanya msaada wowote, basi ukaweka namba zako za simu. Sisi kama Ngomo Media tutawasiliana na wewe, ama unaweza pia kutufuata kupitia page yetu ya Instagram, uka DM pale, tutawasiliana vizuri kabisa, tutakuelekeza, basi msaada utafika kwa wahusika. Mzee, kama una chochote cha kuweza kuongea na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi katika hali ya kukazia, lakini pia katika hali ya kuomba msaada wa kisheria, pia msaada wa kijamii.
Mimi kukazia kwangu ni yoyote anayonitazama, Mtanzania yoyote anayoniona, yani msaada wangu ni kujua mahitaji yangu yanaenda vipi na hii familia anayeguswa na hili jambo. Yani msaada unatakiwa kwamba na hii familia naishi vipi, na msaada unatakiwa na hili jambo la hii kesi inafanywa vipi, kwa sababu mimi sielewi nifanyeje, nianzie wapi, nitokee wapi.
Okay, sawa. Kama ulivyomsikia mzee, anachokihitaji ni msaada, serikali iweze kumsaidia. Sisi tulichokifanya ni kuja kuchukua hii taarifa na kuileta wewe kwako wewe Mtanzania, ili mradi basi kama utaguswa, basi ni vizuri zaidi tukasaidiana, kwa sababu sisi ni binadamu na kila mtu anapitia changamoto. Kama umeguswa na changamoto ya mzee, basi ni vizuri zaidi ukasaidia, kama ni kisheria, kama una mwanasheria au wakili ambao wanamfahamu, basi ni vizuri kama ukatuunganisha naye ili mradi tuweze kupata mwafaka wa hili ama hii kesi ya mzee. Lakini ili issue itaendelea kuwepo kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari online, radio na TV, ili mradi kuweza kutafuta solution ya hili swala ambalo la huyu mzee la mtoto wake kukamatwa na kesi ambayo sio ya kwake, nasemekana kwamba sio ya kwake, na anajishughulisha na shughuli ambazo ni za kawaida kabisa kama ujenzi na bodaboda. Ngomo Media tumemaliza ama tunamaliza kama hivi tukiwa Chanika katika hii kesi ya mzee. Basi nikutakie siku njema na tukutane katika masuala mengine hapa Ngomo Media. Usisahau kusubscribe na kudownload application yetu ambayo inapatikana Google Play Store. Mimi naitwa Charles Joseph.